Serikali kupitia Wizara ya Mazingira nchini sasa imetakiwa kutambua kwa haraka kuchapisha kwenye jarida rasmi la serikali hifadhi zote za mikoko na chemichemi za maji ambazo hazijatambuliwa na serikali ili kukabiliana na uharibifu wa mazingira. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kutunza chemichemi za maji kanda ya Afrika Mashariki, Julie Malonga, ipo haja ya serikali kutekeleza mpango huo kwa dharura kufuatia ongezeko kubwa la uharibifu wa mazingira humu nchini.
Nafikiri kwa majina naitwa Somo Somo ni
Lunch alafu na majioni.
We also have the communities, and I think under the current forest policy, it really states, it really, really, really focuses on co-management. So giving the of 30 years, statistics show that Kenya has actually lost more than 40% of mangroves. So in some areas it's worse, where there's more activity. If you look at areas near Mombasa, you find that possibly that's where there's more loss of mangroves, where there's more activity.
Vizuri jambo lolote la community likitaka kutekelezwa ili jamii ihusishwe, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanategemea hizo rasilimali, watu tofauti tofauti. Kwa hivyo wakihusishwa inavyotakikana, basi ndio hili jambo linaweza likafaulu.
Wahusishe sana hawa raia ama wananchi ambao wanatumia hii mikoko na hizi mali ya rasili, kwa sababu sisi tunajua kuwa wananchi ama wanavijiji ambao wako kwenye area za mikoko, wao ndio wenye elimu na wale ndio wenye ujuzi sana katika haya mambo ya kutumia na kuhifadhi mazingira.